Jab straight. Yes. Huyo tu. Huyo. Jab straight. Two. Three. Yes. Do the jab. Set. Jab. Set. Huyo right. Inside. Two. Outside. Two. Right jab. Jab straight. Here again. Well, makini. Jab straight. Two. Right. Inside. Ha. Outside. Ha. Center. Ha. Center. Jab. Outside. Right. Inside. Two. One. Two. Jab straight. Number two. Yes, sir. Yeah.
E bwana, watazamaji wa Pulundu TV pamoja na Ikwiriri Center, leo tumekuja kwenye jimu ya Papa Entertainment. Tumekuja kumhoji Papa Entertainment pamoja na mabondia wake kwenye kuelekea kwenye pambano la tarehe 10 mwezi huu wa tatu itakalofanyika pale mjini Somanga Kilwa, au sio bwana? Kwa hiyo jimu ya Papa Entertainment imetoa mabondia wengi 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 wengi. Kwa hiyo tumekuja kuongea na meneja ili atupe fununu fununu, atupe mwongozo wa hiyo kitu. E bwana, inakuwaje?
Mambo vipi?
Kama kaa mzuka sana.
Good good kabisa. Mzuka. Shosho.
E bwana, leo unajisikiaje kwanza kutembelewa na Pulundu TV pamoja na Ikwiriri Center?
Nimefurahi sana.
Umefurahi sana?
Yes.
E bwana, hii si ndo kazi yetu. Kazi yetu kuchukua matukio na kuchukua habari zote kuwapelekea watu ambao wako mtaani ambao hawajui chochote. Tarehe 10 kuna nini?
Kuna pambano ndani ya Somanga. New Nation ndio wameandaa pambano hilo.
Somanga New Nation ndo wadhamini wa hilo pambano, si ndio?
Wadhamini pambano hilo. Yes.
Wewe kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Papa Entertainment.
Papa Entertainment.
Yes.
Kwa Papa Entertainment tu ni jina pamoja na kampuni, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo jina lako Papa Entertainment na kampuni yako ni Papa Entertainment.
Papa Entertainment Boxing Gym and Jogging Ikwiriri Rufiji.
Bwana, kumbe Papa Entertainment ni jina la mtu, sio kampuni tu. Mwenye kampuni ya Papa Entertainment ndo mwenye jina lake la Papa Entertainment. Ametuambia tarehe 10 kutakuwa na pambano ambaye atatoa mabondia wake hapa kadhaa, watakwenda mjini Somanga, wilaya ya Kilwa, kwenda kupigana masumbwi. Unatuahidi nini au unatuhakikishia nini kwa mabondia wako?
Mimi naahidi mkae mungoje mchezo mzuri kwa sababu mabondia yangu wapo vizuri, nimewatrain vizuri na natumai tutakwenda tutafanya vizuri. Kwa hiyo washabiki wa ngumi au wadau wa ngumi wakae tarehe 10 waje kwa wingi kuja kuangalia ngumi kutoka kwa mabondia ambao wanatoka katika Papa Entertainment. Katika jimu yangu kuna mabondia wanne ambao wataenda kuwakilisha kule Somanga.
Ndio.
Mabondia wanne watatoka katika jimu ya Papa Entertainment Ikwiriri Rufiji Pwani.
Okay, hiyo safari ni mbali kidogo na hapa Ikwiriri. Je, unawaambia nini mashabiki? Labda mtu ana mshabiki wake ambaye yuko kwenye jimu hii anataka kwenda kumuona, kuhusiana na ratiba za usafiri zikoje zikoje?
Yaani kuhusu usafiri kwamba uwe na mshabiki katika jimu hii, usiwe na mshabiki. Kuna mchango wa gari shilingi 5,000, tutatoka hapa kwenye jimu yetu mpaka Somanga. Kama kilomita 84 hivi kufika Somanga. Kwa hiyo nauli ni shilingi 5,000, tunaenda kuangalia mtanange kule.
E bwana, nauli ni shilingi 5,000 tu kwa tarehe 10. Yeyote ambaye anayetaka kwenda kuangalia mandundi, mangumi, au sio, siku hiyo ulingo utawaka moto kabisa, yani mawe mawe, au sio? E bwana, shilingi 5,000 tu. Je, mtu yote ambaye anataka kutoa shilingi 5,000 kama nauli anatakiwa afike wapi na muone nani?
Amone Papa Entertainment katika jimu yake pale au amone TXC manager katika ofisi yake pale.
Kuangalia na kufuatilia tarehe 10 kutakuwa na nini yani?
Tarehe 10 kutakuwa na vitasa, yani ngumi za kibabe ndani ya Somanga. New Nation Promotion ndio imeandaa pambano hilo. Kwa hiyo imekuja katika jimu yangu na imehitaji mabondia. Kwa hiyo ndani ya jimu yangu nimetoa mabondia wanne ambao wataenda kusababisha ndani ya Somanga tarehe 10 mwezi huu wa tatu.
Ndio. Je, sawa tumekuelewa, ila unawaahidi nini mashabiki wa jimu yako kwamba tutarudi na ushindi au mtarudi na ushindi au mtapigwa kama ngoma?
Mimi mashabiki nawaahidi kwamba waje kuona mchezo mzuri tu kwa sababu mabondia wangu wapo vizuri sana. Tumetrain pa kutosha, tumepiga sparring ya kutosha. Kwa hiyo mimi nasema kwamba hakuna tatizo au vipi bwana? Si kauli mbiu yetu chuma kwa chuma, cheche. Hakuna atakayetoboa ndani ya Somanga.
Sawa. Je, labda kuna mtu anasikiliza huko sasa hivi anakusikia meneja anaongea hapo. Je, kama kuna mtu anahitaji kuja kujiunga kwenye jimu yako atumie vigezo gani yani ili mradi afikie?
Mimi kwanza sio meneja tu, mimi meneja, promoter na ni trainer. Mimi mwenyewe napiga ndonga kama kawaida yani.
Au vipi bwana? Kwa hiyo mtu yeyote anataka kujiunga katika gym yangu anatakiwa afike ndani ya gym, atajua utaratibu wa gym, kisha haina tatizo, tutakuwa naye pamoja.
Okay, nadhani tumemwelewa, tumemsikiliza meneja pamoja na Papa Entertainment, pia ni promoter. Anakuambia yeyote unayetaka kujiunga utafika hapa Mwembe Muhoro Gorofani, utakuta tu bango kubwa limeandikwa pale Papa Entertainment Boxing and Gym. Kila kitu kitakwenda sawa. Eh bwana, usikae mbali, usicheze mbali na Pulundu TV pamoja na Ikwiriri Center, au sio bwana?